Ndugu wataalamu, mkoa wetu wa Mwanza umekuwa ukifanya jitihada mbalimbali katika kutekeleza mpango wa kazi wa taifa wa mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, yani MTAKUWA, na kuelimisha jamii kufahamu umuhimu wa kushiriki kwenye shughuli za maendeleo yakiwemo masuala ya jinsia, wanawake na watoto, kupinga kipigo, ukeketaji, uchomaji moto, mauaji ya albino na unyanyasaji wa kijinsia kwa ujumla. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza umekuwa ukifanya juhudi hizi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau kama wenzetu hawa wa Plan International. Ndugu washiriki, mkoa wetu una jumla ya mabaraza ya watoto 178 katika ngazi ya mkoa na halmashauri zote yenye jumla ya wajumbe 1729. Kati yao watoto wa kike ni 881 na watoto wa kiume ni 848. Mkoa una uwakilishi ngazi ya taifa ambapo makamu mwenyekiti wa baraza la watoto katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania anatoka katika mkoa wetu wa Mwanza. Hivyo katika kuimarisha masuala ya watoto tuna klabu za watoto zipatazo 453. Kati ya hizo 323 ni za shule ya msingi na 130 za sekondari. Kwa ndugu zangu, hizi ni juhudi mbalimbali ambazo mkoa unafanya katika swala la ulinzi wa mtoto na wanawake. Ndugu washiriki, mkoa wetu katika kutekeleza shughuli ya ulinzi wa mtoto hadi sasa tumeunda kamati za MTAKUWA zipatazo 1106 zikiwemo moja ya mkoa, 8 katika halmashauri zetu, kamati 191 katika kata, na katika vijiji na mitaa kuna kamati 914 zenye jumla ya wajumbe 27,650, na tunaendelea kuzijengea uwezo kamati hizi za MTAKUWA ngazi ya mkoa na hizo katika halmashauri zote na vijiji na kata na mitaa zote zimejengewa uwezo wa namna ya kutekeleza majukumu yao katika jamii. Mafunzo haya yalitolewa kwa kufuata miongozo na kanuni, yalifadhiliwa na wadau mbalimbali wanaofanya kazi katika mkoa wetu wakiwemo wenzetu hao wa Plan International. Ndugu zangu, shirika la Plan International katika mkoa wetu wa Mwanza linafanya mambo mengi sana. Na shirika hili vipaumbele vyake viko kama sita hivi, kama nitakuwa sikosei, Bwana Nelson hapa atanisaidia. Moja ni child protection. Naona hiyo shirika hili vitu ambavyo kabisa vipaumbele vyake ni kumlinda mtoto, ulinzi na usalama wa mtoto. Nyingine ni masuala ya adolescence and sexual reproductive health. Wenzetu hao pia wanafanya masuala ya elimu bora, quality education, water sanitation and hygiene, usafi wa mazingira, masuala ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi vijana, na masuala ya masuala ya kujikinga na majanga. Kwa ni moja ya vipaumbele vya shirika hili, na katika mkoa wetu wa Mwanza wamekuwa wakitekeleza programu mbalimbali. Kwa hiyo na leo hii sasa wameamua kwa kushirikiana na wizara kutoa elimu hii ya kuwajengea uwezo wataalamu mbalimbali ili muweze kwenda kuunda hayo madawati ya kutokomeza ya kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Naomba kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru sana wadau wenzetu wa shirika la Plan International, kuishukuru sana wizara kwa ushirikiano mkubwa ambalo wanatupatia sisi kama mkoa, lakini pia niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa itaendelea kuweka mazingira bora ili kuwezesha wadau mbalimbali kufanya kazi na kwa kushirikiana na serikali na jamii yetu katika mkoa wetu ili kuwaletea maisha bora wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, na hasa hasa hususan katika swala hili la ulinzi na usalama wa mtoto na kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.